Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Chukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa viongozi kutoka benki namba 1 Tanzania NMB, kakaangu Philbert, lakini pia viongozi katika meza kuu kutoka NMB, nitambue uwepo wenu. Lakini pia nitambue acting CEO wetu Patrick Simon akimshikia Andre Mtine kwa wakati huu, lakini pia ni mkurugenzi wa sheria kutoka Club ya Young Africans, lakini pia madirekta mbalimbali ambao wako hapa kutokea klabu yetu akiwemo Haji Mfikirwa, Sabri katika idara ya fedha. Ndugu wanahabari, leo ni siku ya kihistoria ya klabu yetu ya Young Africans kwa kusign kwa mara ya kwanza mkataba na benki namba 1 Tanzania, benki ya wananchi NMB, na mkataba huu tunauweka wazi leo hii baada ya kuwa na majadiliano ya muda mrefu kwa ajili ya mafanikio ya klabu yetu, lakini pia mafanikio ya benki ya NMB. Kwa kipekee kabisa ningependa kuwapa historia fupi kidogo ya klabu ya Young Africans kuhusiana na mabadiliko ya kimfumo kupitia Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wetu. Iliidhinishwa kama sehemu ya ajenda ya klabu yetu ya kufanya mabadiliko ya mfumo, na mabadiliko hayo yalikwenda kutuhusisha na kampuni ya La Liga na baadaye kupata taaluma kutoka kwao na kubadilisha mfumo wa klabu yetu ambao uliidhinishwa na wanachama wa klabu ya Young Africans. Katika eneo ambalo Young Africans ilienda kujibadilisha yalikuwa ni maeneo matatu. La kwanza ni sehemu ya umiliki wa klabu, eneo la pili lilikuwa ni mfumo wa uongozi na uendeshaji wa klabu, lakini eneo la tatu lilikuwa ni fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Kupitia eneo hilo, klabu ya Young Africans ilifungua milango ya usajili wa wanachama kuwa sehemu ya kuongeza thamani kwenye klabu yao. Tukaja na mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima, ambao ni kiri ya kwamba mfumo huo ulikuwa ndio mfumo wenye mafanikio kuliko mifumo yoyote katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini, kwa kuweza kusajili wanachama wengi ambao walikuwa hai na wakaweza kulipa ada zao. Mfumo huu ulikuwa unawatambua mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao walikuwa wanalipa ada ya shilingi 1000 kwa miezi 12, kwa maana ya shilingi 12,000 kwa mwaka, na kulipa shilingi 5,000 ya kadi. Kwa hiyo gharama yao ilikuwa ni shilingi 17,000 ya kuwa mshabiki. Lakini pia mfumo huu ulikuwa unamtambua mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye yeye alikuwa analipa 2,000 kwa miezi 12, jumla ya shilingi 24,000, pamoja na shilingi 5,000 ya kadi, ambayo kadi hiyo itamtambua kama mwanachama, na jumla alikuwa analipa shilingi 29,000. Tukaingia makubaliano wakati wa kufanya usajili huo kupitia mahusiano ya Young Africans na kampuni ya Ncard ambayo ilikuwa inatoa pia kadi zinazowaruhusu wanachama wetu kuingia viwanjani. Nikiri ya kwamba msimu uliopita tulifanya usajili mzuri wa wanachama na kufikisha idadi ya wanachama karibu 40,000 na kitu ambao walikuwa tayari wamelipia ada zao za wanachama na wakapata kadi. Katika kila program kuna mafanikio, lakini pia kuna changamoto. Changamoto ambazo wanachama wa Young Africans walikuwa wanazipata kupitia mfumo huo ni kama zifuatazo. Eneo la kwanza lilikuwa ni kupata sehemu sahihi ya kujisajili. Tulikuwa tunatumia matawi yetu ya Young Africans kusajili wanachama, na wote mnafahamu ugumu wa kupata matawi na kuwapata watu ambao watakuwa tayari muda wote tawini kumsubiri mwanachama wa Yanga kuja kujisajili. Kwa eneo la kwanza ilikuwa ni ugumu wa kusajili watu wetu kutokana na kutokuwa na miundombinu sahihi kwenye matawi yetu ya kusajili watu. Lakini eneo la pili ilikuwa ni ucheleweshwaji wa kadi baada ya mtu kuwa amejisajili na amelipa ada yake. Ndugu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, leo ni kiri ya kwamba challenge hizo mbili tumeweza kuzipatia solution. Na solution yenyewe ni kujihusisha na benki ya NMB katika kusajili wanachama wetu nchi nzima. Wote mtakuwa ni mashahidi tosha kama kuna benki Tanzania hii ambayo imetapakaa nchi nzima basi NMB itakuwa ni benki ya kwanza. Na kupitia matawi yao nchi nzima, lakini kupitia mawakala tunakwenda kuhudumia challenge ya kwanza tuliokuwa nayo ya kusajili watu wetu katika maeneo waliokuwa. Leo mahali popote katika nchi hii hauwezi kukosa tawi la NMB. Kwa hiyo niombe wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, tatizo la kusajili sasa limefika kikomo, kwa sababu tumempata partner ambaye anaweza kuwepo mahali popote ambapo Watanzania wapo. Lakini shida ya pili, challenge ya pili ambayo Young Africans ilikuwa inaiface ni ucheleweshwaji wa kadi. Sasa leo nikiri hapa, kakaangu Philbert ambaye ndo mtaalamu wa kadi, mkuu wa kadi kupitia benki ya NMB, yeye ndio anabeba dhamana ya kuwapa wanachama wa Young Africans kadi zao kwa wakati. Naamini wote sisi ni watumiaji wa benki, sijawahi kuona mtumiaji wa benki akilalamikia ucheleweshwaji wa kadi. Kwa hiyo na Yanga, nichukue fursa hii kuambia sasa tatizo la kadi kuchelewa au kutokuzipata kwa wakati limefika kikomo kwa mahusiano yetu kati ya Young Africans na NMB. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa NMB kwa kutufungulia milango ya kufanya ushirikiano na Young Africans. Young Africans itakwenda kunufaika katika mradi huu kwa namba moja, kuhudumia usajili wa wanachama wao nchi nzima, lakini la pili, kuwahudumia pia wanachama wao katika eneo la kupata kadi kwa wakati. Lakini la tatu, kakaangu Philbert atakuja kutueleza hapa jinsi gani wanachama wa Young Africans watanufaika na mahusiano haya watakapoweza kufungua account kupitia NMB na mwisho wa siku kuanza kuenjoy zile services ambazo NMB inazitoa. Lakini niende mbali, katika usajili huu wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, yako maeneo gani yatakwenda kuguswa au kutakuwa kuna huduma gani ambazo zinapatikana kwenye benki? La kwanza, wanachama wote wa Young Africans ambao wameshajisajili wenye kadi za N-card ambazo ziko mbele yenu, na nafikiri wanachama wote wa Young Africans wana kadi kama hii. Kadi hii ni ya mwanachama ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye mfumo, na huyu mwanachama taarifa zake zipo katika idara yetu ya wanachama. Huduma ya kwanza itakayoenda kupatikana NMB ni ya kuhuisha wanachama huu. Kwa hiyo mwana Yanga atakuwa na nafasi ya kwenda NMB akiwa na kadi yake hii, akawaambia NMB, nataka kulipa ada yangu ya wanachama ya shilingi 24,000. Database yetu ambayo Young Africans tunayo tutashare na NMB, ambayo hiyo kazi imeshafanyika, na NMB watakuwa na taarifa za huyu mwanachama ambaye tayari ameshajisajili. Kwa hiyo ukifika pale unatoa shilingi 24,000 yako, unahuisha wanachama. Na katika mfumo wetu mwaka huu tunaanza usajili wetu wa wanachama wapya tarehe 1 mwezi wa 7 ili kuendana na mfumo wa dunia nzima wa usajili wa wanachama kupitia misimu. Sio Januari sasa mpaka Disemba. Mfumo wetu sasa ni season, football season ambao wote tunafahamu inaanza mwezi wa 7 tarehe 1 na kuisha tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo wanachama wa Young Africans kuanzia sasa tunaanza kusajili wanachama wetu, kuhuisha wanachama kwa wale ambao walikuwa wanachama kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo huduma ya kwanza itakuwa ni ya mwanayanga ambaye anataka kuhuisha wanachama wake. Ingia kwenye benki ya NMB, onyesha taarifa zako, watapokea malipo yako na utakuwa umehuisha wanachama kupitia hii kadi yako ya N-card. Huduma ya pili itakayoenda kupatikana ni mtu ambaye ni sio mwanachama wa Young Africans lakini ni mteja wa NMB. Kwa hiyo nakuomba mteja wa NMB ambaye sio mwanachama wa Young Africans, nenda kwenye tawi lako au tawi la NMB lilokuwa jirani na wewe, waambie unataka kujisajili kuwa mwanachama wa Young Africans. Kutakuwa kuna fomu katika matawi yote nchi nzima, utajaza ile fomu na utaiunganisha fomu ile ya wanachama wa Yanga na akaunti yako, na kuanzia hapo sasa utapata kadi yako mpya ya NMB ambayo itakuwa co-branded kama mnavyoziona hapa mbele yetu. Kadi hiyo ya mwanachama itakuwa co-branded between Young Africans na NMB na itaunganishwa na akaunti yako ya NMB, na makato ya ada za wanachama ya shilingi 24,000 yatafanyika na shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata kadi sasa ambayo ni co-branded ya debit kama hiyo mnaiona mbele yenu itafanyika.
Kwa hiyo 24,000 ada ya wanachama na shilingi 5,000 ya kadi, utapata kuwa umejisajili kuwa mwanachama Young Africans, lakini wakati huo umepata kadi yako mpya ya NMB ambayo ina muonekano pia wa Young Africans. Kwa huyu ni mteja wa pili. Wa kwanza ni yule ambaye anahuisha wanachama, wa pili ni mteja wa NMB lakini sio mwanachama wa Young Africans. Mtu wa tatu atakayeenda kuhudumiwa ni mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini pia sio mteja wa NMB. Na yeye pia atapata fursa ya kuingia kwenye tawi lolote la NMB, kujaza fomu moja itakayompa nafasi ya kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini itampa nafasi ya kuwa mteja wa NMB. Fomu hiyo ukishaijaza, taarifa zako zitakwenda kufungua account ya NMB, lakini wakati huo zitaenda kufungua usajili wako wa kuwa mwanachama Young Africans, na utaweza kulipa ada yako ya shilingi 24,000 na shilingi 5,000 ya kadi, na utaweza kuwa umepiga ndege wawili kwa jiwe moja, kuwa mwanachama na wakati huo kuwa mteja wa NMB. Huyo ni mtu wa tatu. Na mtu wa nne ni mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga lakini sio mteja wa NMB na hana dhamira ya kufungua account kwa wakati huo. Huyu atakwenda kuhudumiwa kwa kujaza pia. Ingia kwenye tawi lolote la NMB, jaza fomu yako, chagua eneo ambalo linakuhitaji kuwa mwanachama, lakini chagua kadi inayoitwa prepaid. Hii ni kadi maalum ya mtu ambaye sio mteja wa NMB lakini anataka kuwa mwanachama wa Yanga kupitia NMB. Prepaid card hii itakupa fursa ya kufanya miamala ya kibenki kama ilivyo kawaida, malipo online, lakini pia itakutambulisha kama mwanachama wa Young Africans. Na kadi hiyo ya prepaid pia gharama yake ni shilingi 5,000. Kwa hiyo mwana Yanga, una sababu gani ya kutokuwa mwanachama wa Young Africans? Platform za kibenki ni platform zinazoaminika, ni maeneo ambayo utakwenda utapata huduma chini ya kiyoyozi, huduma katika wakati mzuri, huduma ambayo inaweza pia ikawa ni huduma ya ziada kwako kwa maana ya miamala ya kibenki pamoja na huduma mbalimbali za kibenki. Kwa mwana Yanga, chukua fursa hii, nenda kwenye tawi la NMB, kajisajili sasa kuwa mwanachama wa Young Africans au kuwa mshabiki wa Young Africans, lakini wakati huo ukaweza kufungua account ukihitaji, na kama hautakuwa tayari kufungua account wakati huo, tumekupa window ya kufungua prepaid card ambayo itakupa fursa pia ya kutambulika kuwa mwanachama, lakini wakati huo pia kutambulika kufanya miamala yako ya kibenki. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana NMB kwa utayari wao wa kufanya kazi na Young Africans, na niwahakikishia kwamba kupitia platform ya Young Africans NMB itaongeza wateja kwa kiwango kikubwa sana. Naamini katika hali ya kawaida benki ya wananchi ikihusiana na timu ya wananchi, basi nguvu hii kwa pamoja itatufikisha mbali. Kama nilivyosema, leo specific tumekuja kwenye zone hii moja ya usajili wa wanachama na mashabiki, lakini pia tunatoa fursa ya usajili wa watoto kupitia akaunti za watoto. Lakini pia kama mnavyoiona kuna kadi ambayo ni Prestige card yenye muonekano wa rangi nyeusi katika rangi zetu za club. Prestige card hii ni ya watu ambao wana kipato cha juu au watu watakaotaka kuwa na kadi ambayo itakuwa na muonekano mkubwa zaidi, ambazo hiyo inaendana na huduma za NMB katika maeneo yao husika. Itakuwa kuna added value kubwa katika matumizi ya kadi hizo. Eneo la pili ambalo leo ningependa kulitambulisha pia katika mahusiano yetu ambayo tutakwenda kuyasaini na NMB, ukiachilia mbali hili la usajili wa wanachama na mashabiki, lakini tunaenda kufungua milango ya mashirikiano kati ya Young Africans na NMB katika maeneo ya infrastructure. Young Africans inataraji kujenga uwanja wake na maeneo mengi ya infrastructure, ya miundombinu. Moja katika eneo ambalo tunakwenda kulisign leo la MOU litakwenda pia kufungua milango ambayo itaturuhusu Young Africans kuja kujenga facilities zetu na tukashirikiana na NMB. Hilo ni eneo la pili la miundombinu. Eneo la tatu ambalo tumekubaliana ni mahusiano ya kibiashara kati ya NMB na Young Africans. Products ambazo NMB inataka kuzitangaza zitaweza kutangazwa pia na klabu ya Young Africans. Lakini eneo la nne ni mahusiano ya kimfumo kati ya klabu ya Young Africans na benki ya NMB, ikiwemo application ambayo Young Africans inayo kuishirikisha na application ambayo iko NMB, na mifumo hii ikiungana kwa pamoja Wateja wa NMB watapata huduma ya habari kupitia app ya Yanga, lakini pia wanachama wa Young Africans watapata habari za kibenki na huduma za kibenki kupitia platform hiyo kwenye app ya NMB. Kwa hiyo hayo ni mahusiano manne. La kwanza ni mashirikiano ya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. La pili, mifumo ya teknolojia. La tatu ni eneo la mashirikiano ya kibiashara, na la nne ni eneo la infrastructure. Chukua fursa hii kuwashukuru sana NMB na kuwapongeza katika maendeleo haya, na niwapongeze sana pia Young Africans kwa kufika nafasi kwenye level hii ya kuaminiwa na taasisi kubwa kama hii ya NMB ambayo ni moja katika taasisi kubwa za kifedha nchini. Lakini mwisho nichukue fursa hii kuwaomba sasa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wakati sasa umefika wa kila mtu kujisajili kuwa mwanachama. Sisi kama viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuendesha klabu hii, tunataka tuone mabadiliko makubwa ya mahusiano kati ya wanachama, mashabiki na klabu yao. Na sehemu pekee ambayo tunaweza kushirikiana ni wanachama kujisajili na kuwa wanachama hai na kulipa ada zao, ada zitakazoweza kuifanya klabu hii iendelee kupaa katika rank za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mwana Yanga, nenda katika tawi lolote la NMB uende ukajisajili na kuwa mwanachama hai wa klabu hii. Asante sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa maneno yako mazuri kabisa.
Safi sana. Safi sana.
Tunaposema timu ya wananchi imekutana na benki ya wananchi, tunamaanisha vitu vizuri kama ambavyo rais wa klabu ya Young Africans ametuhusia. Sasa unaweza kujiuliza swali moja, sisi ni timu ya wananchi kivipi? Yanga ni timu ya wananchi kwa sababu kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya, kwenye kila mtaa wako mashabiki wetu ambao wanaishabikia klabu yetu. Lakini hivyo hivyo kwa NMB, kwenye kila mkoa ndani ya nchi hii utaikuta tawi la NMB. Maana yake ni kwamba hapo ambako upo sasa hivi mwana Yanga, tayari huduma ya kujisajili na klabu yako imekufikia. Na tunapozungumza NMB tunazungumza benki bora kabisa Tanzania. Na si benki bora kwa maneno, ni benki bora kwa tuzo kabisa ambayo, na hii tuzo ni miaka 9 mfululizo.
Yeah.
President Mkono. Miaka 9 mfululizo NMB inatambulika kama benki bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo klabu yetu imekwenda kuweka mahusiano na benki bora kabisa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki, wanachama wa Young Africans wanajisajili kwenye mfumo wetu wa kidijitali. Kama haujajisajili, nafikiri sababu itakuwa ni moja, wewe utakuwa koro. Sababu hakuna sababu nyingine ya wewe usiwe mwanachama au shabiki wa Young Africans. Tayari mifumo tumekusogezea karibu kabisa. Na ninapowaambia nchi nzima, maana yake kama utazunguka eneo lote la Tanzania ukahitaji kupata benki na hiyo benki ikawa moja tu, basi hiyo benki itakuwa NMB.
NMB sasa.
Hapo utakapofika. Kama unahitaji huduma ya kibenki popote pale na ukaambiwa hapa benki ipo moja tu, usiwaze sana. Kumbuka hiyo benki ni nenda hapo kajisajili mwanachama.
NMB.
Nenda hapo kajisajili shabiki wetu, ili sasa na wewe uingie kwenye historia hii, mafanikio haya, mapinduzi haya ya kibiashara ambayo yanafanyika, na wewe uwe sehemu hiyo, kwamba umekuwa mwanachama, umekuwa shabiki kwa mfumo wa kidijitali kupitia benki ya wananchi. Baada ya kusema hayo, sasa tupate neno fupi kutoka kwa afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara kutoka NMB, ndugu yangu Philbert Kiponzi. Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi.
Salama.
Ya, naona rais ameelezea hii kitu vizuri mno na waliotangulia kiasi kwamba mimi nakuwa kama sina tena maneno ya kuongeza, si ndio jamani? Kama jambo limeeleweka vizuri, alafu yeye hakuwa hata na karatasi Kwa hiyo linaonekana liko ndani kabisa.
Asante sana engineer.
Asante.
Kwa hiyo na mimi nitambue uwepo wa Rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi, lakini pia nitambue uwepo wa kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ndugu yangu Simon Patrick. Nitambue uwepo wa Daniel Mboto ambaye ni afisa mkuu wa mikopo wa benki ya NMB. Nitambue uwepo wa Philbert Kasmir ambaye ni mkuu wa kitengo cha kadi, lakini pia nitambue uwepo wa wakuu wa idara ambao wapo hapa wa benki ya NMB. Pia nitambue uwepo wa viongozi wengine wa Yanga waliopo hapa, najua wamekuja kujumuika nasi hapa. Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono. Wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi tena.
Salama.
Kwanza kabisa mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya benki ya NMB. Na hizi shukrani tunazipeleka kwa klabu ya Yanga kwa kuweza sisi na wao kuingia katika makubaliano haya. Kama ilivyosema mwanzo, NMB ni benki ya wananchi. Tukisema benki ya wananchi ni benki ambayo inaweza kuwahudumia, ina mifumo mizuri ya kuweza kuwahudumia wananchi wa kawaida nchi nzima. Na ndio maana pia ni benki ambayo peke yake ambayo imetapakaa katika maeneo yote. Na kuna mahali ukienda, kuna mheshimiwa mmoja alizungumza juzi akasema akiwa huko jimboni kwake akiwaambia wananchi wake kwamba tukutane benki, wale wananchi wote wanajua ni NMB kwa sababu ndio benki pekee iliyopo huko. Kwa nadhani tunavyokutana sasa na hii klabu ya Yanga, klabu ambayo ni bingwa, alafu inakutana na hii benki ya wananchi ambayo imetapakaa nchi nzima, nadhani tunaona kwamba huko mbele tunakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga lakini wanachama wake pamoja na washabiki, lakini pia kwa upande wa benki ya NMB. Kwa hiyo tunaingia makubaliano ambayo zamani tulikuwa tunasema ni win-win situation, kwamba yanakwenda kuipa Yanga manufaa makubwa, lakini pia yatakuwa pia na manufaa makubwa kwa benki ya NMB. Rais ameyazungumza vizuri sana yale mambo ambayo yapo katika hayo makubaliano tunayoingia, lakini pia niseme kubwa, benki ya NMB imekuwa wakati wote ni kinara katika kufanya innovation au kubuni huduma mpya. Juzi tulikuwa tu tuna launch kampeni yetu nyingine pale ya Onja Unogewe, nadhani waandishi wameshaisikia. Lakini leo tena tuko hapa, lakini nitaka kusema kitu cha kipekee katika ufumbuzi huo na katika hili swala la kuingia makubaliano haya na Yanga, sisi tumekuwa ni benki ya kwanza kutoka hadharani na kuwa tayari kusaini MOU. Tunajua kutakuwa na benki nyingine ambazo zitafuatia, lakini sisi kama benki ya NMB lazima tu set trend, alafu ndio tutakwenda kuendelea na benki nyingine. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo Rais ameshazisema ambazo zitapatikana NMB, lakini kubwa zaidi ni kurahisisha hiyo usajili wa wanachama katika matawi yetu yote ya benki ya NMB. Kwa hiyo tunaisogeza, ni kama vile tunaisogeza pia Yanga karibu zaidi na wananchi. Karibu zaidi na wananchi. Wakienda pale wanaona matawi ya NMB, wanaingia, watajisikia wako nyumbani, watahudumiwa vizuri. Lakini amezungumza kuhusiana na hizo kadi maalumu ambazo zina logo ya Yanga, lakini pia na rangi za Yanga ambazo wanachama pamoja na mashabiki wanaweza kujipatia. Lakini umaalum pia wa kadi hizi ni kwamba inakuwa sio kadi tu ya kukutambulisha, lakini ni kadi unaweza ukafanyia miamala ya kibenki ndani ya nchi, kwa mfano ukatumia kwenye ATM na nini, lakini ukafanya manunuzi ya kimataifa kwa sababu hizi kadi ni international, ni Mastercard, ukafanya manunuzi kimataifa kwenye maduka pia mbalimbali nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kwa hiyo inatumika kwa mambo mengi, na unapofanya hayo manunuzi unafanya proudly ukiwa wewe kama mshabiki wa Yanga na umeshika kadi yako hiyo, then watu wanakutambua kabisa kwamba huyu ni Ni mwananchi. Lakini tumeenda mbali zaidi, pamoja na yale ambayo rais ameyazungumza, tumeenda mbali zaidi sisi kama benki ya NMB. Tunajua Yanga wana matawi zaidi ya 900 na wenyewe nchi nzima. Kwa hiyo tulichosema ni kwamba tunataka kuyahuisha yale matawi, tuyabadilishe yale matawi yaende kibiashara pia, ili yaweze kutengeneza hela. Kwa hiyo tunataka yale matawi yaweze kuwezeshwa kuwa wakala pia wa benki ya NMB. Kwa hiyo waweze kuwahudumia watu, lakini kwa kutokana na hilo pia wanaweza kujipatia commission ili yaweze kujiendesha kwa uzuri zaidi. Lakini tumekuja pia na bima, kama tunavyosema sisi ni wabunifu, tukaona wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tuje pia na kitu maalum ili waone kabisa wanakwenda kushirikiana na wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Tunavyoingia katika makubaliano haya, isiwe tu ni kupata kadi ambayo ina rangi hii, lakini tunataka kubadilisha pia maisha kwa maana ya huduma za kifedha. Na kama mnavyojua benki ya NMB tuna masuluhisho mengi sana ambayo yanaweza kusaidia wateja ambao ni wajasiriamali, kwa sababu hao washabiki wa Yanga, wanachama wengi wanafanya shughuli zao nyingine, ni wafanyabiashara, ni wajasiriamali, wengi pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo kwa kuingia ndani ya benki ya NMB kuna huduma nyingi ambazo wanaweza kuzipata. Niseme tena hilo ambalo tumezindua juzi la Onja Unogewe ni huduma ya malipo ambayo kwa kupitia lipa mkononi ya benki ya NMB, ambapo kwa wajasiriamali wataweza kutumia hizo QR code kwa ajili ya kukusanya malipo. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuhangaika na change, kwa sababu mambo yote yatakuwa kidijitali. Lakini pia kwa wanachama wale watakaofungua hizi account, akishakuwa na account, maana yake anaweza kujipatia huduma ya NMB mkononi. NMB mkononi ni huduma ambayo unaweza kufanya benki kwa kupitia kwenye simu yako. Mle ndani ya NMB mkononi kuna huduma moja nzuri sana ambayo hawa wajasiriamali wataifurahia sana, huduma ya Mshiko Fasta. Mshiko Fasta ni mkopo ambao unatolewa kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi 500,000. Na mikopo kama hii kwa wananchi nadhani ni mikopo mizuri. Ni mkopo ambao unaupata bila kuweka dhamana, unaupata bila kujaza fomu. Yaani wewe una akaunti tu ya NMB kama hivi, wewe ni mshabiki wa Yanga au ni mwanachama, una huduma ile ya mkononi ushaipata kwenye simu yako, unaingia tu mle ndani. Unaomba mkopo na huo mkopo unalipa, unaweza kuulipa kwa siku hiyo hiyo, unaweza ukaulipa baada ya wiki moja, unaweza ukaulipa mpaka baada ya siku 28. Na hii tuliweka maalum kabisa kwa sababu ya wananchi, kwa maana wale wajasiriamali wadogo wadogo anaweza kaamka asubuhi, kwa mfano mama lishe au mtu wa bodaboda anaamka asubuhi hana hela ya mafuta, anaingia kwenye NMB mkononi, anachukua mshiko fasta wake wa 20,000 au 30,000, anaweka mafuta, anatumia, jioni anafanya nini? Anarejesha. Hivyo hivyo kwa wajasiriamali wengine. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanayanga, wale washabiki pamoja na wanachama ambao wataweza kufurahia hiyo mikopo ambayo unaweza kuichukua kirahisi bila kuulizwa maswali yoyote. Ukishakuwa na akaunti ya NMB ambayo utaifungua kupitia haya makubaliano ambayo leo tunayafanya na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtakwenda kuyafurahia. Lakini pia ukishakuwa na hizi kadi, tumezungumza mambo ya ukishakuwa na hizi kadi na akaunti ya NMB, kuna discounts ambazo tumekuwa tunatoa kwa wateja wetu ambazo unaweza kufurahia. Sasa hivi kwa mfano, kila weekend kwa wateja wetu ambao wanatumia huduma zetu za NMB wanalipa kwa kutumia QR code ya NMB, wanapewa cashback. Yaani kwa ukilipia, kama umelipia huduma ya 100,000, 10,000 unarudishiwa. Kwa hiyo haya makubaliano najua wanayanga wasiyaone tu ni kuwa na kadi ya rangi, lakini waone kwa mbali zaidi, kwa maana huduma za kifedha zitakwenda kurahisishwa zaidi, wataweza kunufaika zaidi na huduma za kifedha kupitia benki yao ya NMB. Kuna faida nyingi sana. Kwa hiyo nadhani wanachama wa Yanga wote na mashabiki watembee kifua mbele kuona kwamba tayari viongozi wao wameweza kuendesha huu mchakato mpaka leo tunafikia makubaliano haya. Niseme tu katika hii wiki moja timu zetu ziko kwenye ground zinaanza kufanya training, kuandaa matawi yetu na nini, kwa sababu tunajua tuna wanachama wengi, tuna washabiki wengi wa Yanga ambao wangetaka kuja katika matawi yetu, na tunahakikisha kwamba huduma ya usajili itakuwa tayari katika matawi yetu kuanzia tarehe 10 Jumatatu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 Jumatatu Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, NMB itakuwa iko tayari kuanza kuwasajili na kuwapatia huduma zingine zote ambazo zinatokana na makubaliano haya. Baada ya kusema hayo, ni mwisho kabisa tena ni washukuru sana kwa niaba ya benki ya NMB nitoe shukrani za dhati kwa Yanga. Rais, tunakushukuru sana pamoja na uongozi wako wote katika ambavyo tumeweza kulifanikisha hili jambo kwa muda mfupi, na leo tunakwenda kusaini haya makubaliano. Kwa hiyo nitoe tu rai mashabiki wote, wanachama wote, karibuni sana benki ya NMB kuanzia Jumatatu ya tarehe 10 ili muweze kujipatia huduma ambazo tumezitangaza leo kupitia mkataba huu. Mwisho kabisa niwashukuru pia wote ambao mmeweza kuhudhuria, kujumuika nasi. Tunajua mna mambo mengi, lakini mliona hili ni jambo kubwa la benki ya wananchi pamoja na klabu ya wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Vizuri.
Asante. Asante.
Asante sana Filbert Kasonzi, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara hapa NMB. Wakati unatiririka na kutaja faida za kuwa na kadi ya NMB, moja katika mahala ambako umenigusa direct ni kwenye mshiko fast.
Yeah.
Yaani maana yake vijana wenzangu ambao tunashabikia klabu ya Young Africans, mkopo wa mahari upo.
Yeah.
Ukitaka kuoa, umeenda nyumba umetajiwa mahari 400,000, una kadi yako ya Yanga na NMB.
Yeah.
Chap, unachukua 500,000 yako unalipa, utamalizana baadaye.
Naingia hapo. Sawa sawa.
Hii ni faida ambayo vijana wa Young Africans tutaipata kupitia makubaliano haya. Na hapa mmemsikia ndugu yetu Filbert akisisitiza jambo kwamba kutoka leo tarehe 1 mpaka kuiendea tarehe 10 ambapo sasa milango itafunguliwa kwa wanachama na mashabiki kwenda kujisajili. Kuna training zinaendelea hapa kwenye branches tofauti tofauti. Sasa huu ni wakati wa sisi Young Africans kuonyesha NMB hatukuwa klabu ya wananchi kwa bahati mbaya. Itakapofika tarehe 10 inshallah, hawa bwana atakiwa wapige simu kwa rais wa Yanga wamwambie, bwana, tushazungumza na watu wako
Tuko tayari. Sawa sawa.
waje kwa awamu.
Sawa sawa.
Ikipendeza Mwenyezi Mungu, tarehe 10 sisi Young Africans tukawaonyeshe NMB kwa nini sisi ni klabu kubwa, ni klabu ya wananchi Tanzania. Wote asubuhi twende kwenye kila tawi la NMB, tupange foleni, tuwaambie tumekuja kupata huduma, tumekuja kujisajili kwenye mfumo wa kidijitali ya Young Africans. Na hizi amezigusia vizuri hapa rais wa klabu ya Young Africans. Ukiwa mwanachama wa Yanga una kadi yako ya N-card, tarehe 10 unakwenda pale kuhuisha wanachama wako. Kadi yako ile ile unakwenda pale unalipia, unakuwa mwanachama wa Yanga, unaendelea. Ukiwa wewe ni mwanachama wa ni mteja wa NMB na sio mwanachama wa Yanga, tarehe 10 hiyo hiyo unafika pale unawaambia NMB, sasa kwenye yale maokoto yangu yale punguzeni 24,000 iende Yanga, niwe mwanachama rasmi wa klabu ya Yanga. Lakini ukiona wewe haukuwahi kuwa mteja wa NMB na haukuwahi kuwa mwanachama wa Yanga, pia tarehe 10 nenda pale, utakuwa fomu, utakuwa mwanachama wa Yanga na utakuwa pia mteja wa NMB. Sijui mashabiki wenzangu wa Yanga tunahitaji nini kama viongozi wetu wamekuwa wabunifu usiku na mchana kuhakikisha wanajenga mahusiano na mataasisi makubwa kwa ajili tu ya kupandisha value ya klabu yetu, kuhakikisha tunakuwa na wanachama ambao wamejisajili kwa namba nyingi kubwa. Tuwezi kuwa klabu kubwa alafu tuna wanachama wachache, mkurugenzi wa mashindano. Sasa ni jukumu letu na sisi wananchi, mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kuanzia tarehe 10 kwenye kila tawi la NMB tunafika na kujisajili kwa wingi. Kinachofuata sasa ni kusaini makubaliano haya, mkataba ambao umetangazwa, na ningeomba ndugu yangu uongozi nisaidie kusogeza hizi microphone tupate sehemu ya katikati hapo kwa ajili ya zoezi hili la kusaini. Anakwenda bwana, usogeza tuwe na washabiki wawili. Panga vizuri kabisa.
Ni ujasiri mtu anapokuambia onja unogewe, ni mtu anajiamini kwamba ukionja utoki bwana, ukionja tu uchomoki. Na sisi Yanga tulivyoonja onja kidogo maongezi yale tumefika hapa leo. Makubaliano. Sawa, Rais wa klabu ya Young Africans na afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara kuongoza kwenye zoezi la kusaini, huku wataalamu wa sheria wakiwa karibu kabisa kuangalia vitu vyote vinakwenda sawa. Mkurugenzi wa sheria kutoka Young Africans Simon Patrick, ambaye kwa sasa hivi ni acting CEO, anapitia karatasi vizuri, vipengele vyote. Haya ni mapinduzi makubwa kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Young Africans inakwenda kusaini makubaliano ya usajili wa wanachama wa Yanga. Haya ni makubaliano yanasainiwa hapo ya usajili wa wanachama Young Africans kupitia benki ya NMB. Mapinduzi makubwa kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Kuanzia tarehe 10 kazi ni moja tu, Simon Patrick, fika NMB na kujisajili. Mkurugenzi wa wanachama Haji Mkikiwa, umeshaoa hii shiko fasta hii. Wewe jikite kwenye bima. Sababu wanatoa pia katika faida za kuwa wanachama ambao utapata kadi ya NMB kuna bima. Shiko fasta. Aongeze mke? Ah, sawa. Hii kesi.
Amesikia
Mambo sasa
Naomba mtanyanyuka alafu mtabadilishana. Baada ya kubadilishana, naomba mtanyanyuka, mtabadilishana hiyo mikataba, alafu mwanzo hiyo ya kwanza.
ikiwa kwenye
Ya pili mtafungua, mtaonyesha na mikataba kamili iliyosainiwa. Sawa.
mafanikio makubwa sana.
mambo mazuri kweli kweli.
Tunafungua
Tufungue sasa.
Fungueni.
hapa.
Waandishi wa habari wapate picha, lakini pia wanaotufuatilia mubashara kupitia Azam TV waone kwamba mikataba kweli imesainiwa hapa headquarters za NMB. Asanteni sana.